Islam inakuletea mwangaza wa dini yako.
Tukipata kwa wiki mara moja hivi, mtu akila chakula cha kawaida cha mwili kweli kwa wiki mara moja atakuwa hai? Kumbe wengine tumeshakonda sana. Kwa nini? Kwa sababu kwa kinafsi, nafsi zimekonda kabisa, zimeisha, kwa sababu hatupati chakula cha nafsi. Kumbe vizuri, inshallah tujitahidi, tuzeme gisi tutakuwa tunapata chakula cha nafsi kwa wingi, kama gisi tunavyoshughulikia kiwiliwili. Leo mtu akiwa na mwili mzuri, mashallah, amependeza, watu wanasemaje? Anakula vizuri. Na imani inakuja kwa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kiwiliwili kimetokana na udongo na chakula kinatoka kwenye udongo, na nafsi imetokana na Allah subhanahu wa ta'ala, imetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ndio chakula cha nafsi. Sasa chakula cha nafsi tumekipuuzia sisi, tunapambana, tuna chakula cha kiwiliwili, na kiwiliwili kikiingia kaburini kinaoza, lakini nafsi iko hai mpaka siku ya Kiyama. Lakini nafsi hii chakula chake tunapuuzia. Muda ni mchache, namkaribisha shekhe wangu Sheikh Ramadhan ambaye si mgeni bali ni mwenyeji, ndo imamu mkuu wa msikiti huyu. Allah mpe kila la kheri, arudi tena kuwakaribisha wageni kila mara tuwe tunawaona inshallah. Lakini yeye inshallah ndampunja sana kwenye dakika, ndampa dakika tu 10 tu, kutokana na muda. Kina mama inabidi na wao wajiandae kwenda manyumbani, kwenda kuandalia waume zao. Mashehe zetu waliotangulia waliweza kuandika kidogo. Inshallah falyatafadhal. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kitu kingine nakumbusha inshallah na Sheikh Shaaban inabidi naye apatikane inshallah.
Fadilatu Sheikh Abdul Shakur Ramadan, Fadilatu Sheikh Hussein Alpipita, Fadilatu Sheikh Hussein Masjid Samariro, Masjid Rapatrie, mama zangu, dada zangu, nyote mliobahatika kuweza kuhudhuria na dua yetu hii ya leo ambayo imefanyikana hapa Maramvya Masjid Samariro. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam.
Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu subhanahu wa ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Amma ba'd. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mustafa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa tunawashukuru mashekhe wetu ambao wametutembelea kwa siku ya leo. Walikuwa na mengi ya kuyafanya, lakini wakayaacha wakaja kututembelea kwenye mji wetu huyu ambao tunaupenda wa Maramvya, katika masjidi yetu hii Masjid Samariro. Tunawaambia tena karibuni tena na ingine siku tukiwaita mwe tayari kuweza kuwa mnatuitika. Mimi kama kiongozi wa masjidi hii nawakaribisheni hapa. Tuna kikao kila Ijumamosi. Mkisikia na waarifuni ama na wahitajieni, muweze kuwa wepesi kuweza kuitika wito wangu, kwa maana mnaona ya kuwa kina mama wa Maramvya wana hamu ya da'wa. Nasema uongo jamani?
Kweli.
Ukitizama wingi wao, Allah awalipeni mama zangu, dada zangu. Allah awekeni haya kwenye mizani yenu ya mema siku hiyo ya malipo.
Amin ya rabbal alamin.
Sio uongo na ukweli lazima uzungumzwe. Namna gani mlivyoitikia na dua hii ni jambo la kupendeza, na nawapongezeni sana. Allah wahifadhi na wabariki.
Amin.
Siku ya leo tuko tunazungumzia fadhila za siku ya Arafa. Fa yawmu Arafata huwa al-yawmu alladhi akmala Allahu fihi Lihadhihi lummati din. Miongoni mwa fadhila, ubora wa siku ya Arafa ni kuwa siku ya Arafa ndio siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekamilisha hii dini yake katika umati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa atamma fihi alayhim ni'ma, na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika siku hii akatimiza neema zake juu ya umati Muhammad. Fafihi nazala qaulullahi jalla wa ala, siku ya leo ndio imeteremka kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Siku ya leo ndiyo nimekukamilishieni dini yenu na nikaeneza neema zangu juu yenu na nikakuridhieni ya kuwa Uislamu ndiyo dini. Walam yanzil ba'daha halalun wala haramun, na baada ya kuteremka aya hii hakuna aya nyingine ambayo imeteremka inakuja kuhalalisha jambo fulani au inaharamisha jambo fulani. Fa inna nabii sallallahu alayhi wasallam asha ba'daha wahidan wa thamanina yawman, baada ya kuteremka aya hii hakuishi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa duniani isipokuwa ameishi muda wa siku 81. Siku 81 baada ya kuteremka aya hii akaiaga dunia Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Qala al-Baghi, anasema huyu mwanachuoni Mwenyezi Mungu amrehemu, fakanat hadhihi al-aya na'ya Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Hii aya ndiyo ilikuja kutangaza kifo cha Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kuteremka hii aya, basi maswahaba wote wakajua Mtume sallallahu alayhi wasallam anakaribia sasa kuiondoka dunia. Wa fi sahihain an Tariq bin Shihab qala jaa rajulun min al-yahud ila Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu faqal. Kuna hadithi kwa katika sahihi mbili Bukhari na Muslim, hadithi ya Tariq bin Shihab anasema alikuja mtu miongoni mwa Mayahudi, na mkisikia Myahudi bimaana ni ambaye si Muislamu. Huyu jamaa alikuja kwa Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu akamwambia, ya amira almu'minin, innakum taqra'una ayatan fi kitabikum law alaina ma'ashara alyahudi nazalat latakhadhna dhalika alyawma 'idan. Huyu Myahudi akamwambia Umar bin al-Khattab, ewe amiri wa waumini, nyinyi mna aya ambayo mnaisoma katika kitabu chenu cha Qur'an. Laiti aya hii ingetuteremkia sisi Mayahudi, basi siku ambayo imeteremka aya hii tungekuwa tunaitukuza sana, ingekuwa ni siku ya sikukuu. Umar ibn Khattab akamuuliza yule Myahudi, ni aya gani hiyo? Yule Myahudi akamwambia, qauluhu alyawma akmaltu lakum dinakum, ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, siku ya leo nimekamilishieni dini yenu. Faqala Umar, Umar akasema, wallahi inni la a'lamu al-yawma alladhi nazalat fihi ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wallahi mimi najua siku ambayo aya hii imeteremka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ashiyata wa sa'ata allati nazalat fiha ala rasulillah, na saa ama muda ambao aya hii imeteremka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ashiyata Arafa fi yaumi Jumaa, ilikuwa ni jioni ya Arafa na ilikuwa siku ya Ijumaa. Anathibitisha haya Umar ibn Khattab, aya hii imeteremka siku ya Arafa na ilikuwa ni siku ya Ijumaa, kuonyesha ubora na utukufu wa siku ya Arafa. Wapenzi Waislamu, wasiokuwa Waislamu wanatamani wao kuweza kuupata Uislamu ama wanasikia wivu na mambo ya Uislamu, lakini utawapata ambao ni Waislamu wao hawajali na mambo ya Uislamu. Kuna ambao wanasali Ijumaa hadi Ijumaa, kuna ambao wanasali wao Ramadhani hadi Ramadhani, kuna ambao wanasali laidi, harudi kusali mpaka laidi nyingine. Lakini wasiokuwa Waislamu kama huyu Myahudi anatamani lau aya hii ingewateremkia wao, na siku hii ambayo imeteremka wangeifanya kuwa ni sikukuu. Huu ni ubora wa kwanza. Huu ni ubora wa kwanza ambao unapatikana katika siku ya Arafa. Ama ubora wa pili ambao unapatikana katika siku ya Arafa, yaumu Arafa yaumu al-itq minan nar, Walmaghfirati lisayiati. Siku ya Arafa ni siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anawaokoa wengi na moto wa Jahannam, na Allah subhanahu wa ta'ala anawasamehe waja wake. Wa fi hadha al-yawm yakthuru utaqa'u Allah tabaraka wa ta'ala minan nar, na katika siku hiyo Arafa ambayo itakuwa ni kesho, Allah subhanahu wa ta'ala anawaokoa wengi wengi ambao wanaokolewa na moto wa Jahannam, wanaokolewa siku ya Arafa. Na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala siku hiyo Arafa ambao mahujaji watakuwa wamesimama kwenye viwanja vya Arafa, Allah subhanahu wa ta'ala anajigamba kwa malaika zake, akiwaambia ma arada haula, wanataka nini hao? Wametoka sehemu tofauti, wamechakarika, wamejaa vumbi, wameacha kila kitu chao, wanataka nini? Malaika wanamjibu Allah, hawataki kingine isipokuwa ni msamaha wako ya Allah. Kisha Allah anawaambia na utangazia, waambieni kuwa nimewasamehe. Siku hiyo Arafa ambayo ni kesho, ndugu zangu ni katika imani, miongoni mwa ibada kubwa ambazo tunaweza kujilazimisha nazo ni swaumu, ni kufunga siku ya Arafa. Ukifunga siku ya Arafa, wakati Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa yuko anatoa msamaha wake kule katika viwanja vya Arafa, basi na wewe unakuwa unaingia miongoni mwenye kupata msamaha, kwa kuwa anasema Mtume swalla sallam, nataraji ya kuwa swaumu ya Arafa itakuwa ni yenye kumfutia madhambi mwenye nayo ya mwaka uliopita na mwaka utakaokuja. Ukifunga siku ya Arafa unasamehewa madhambi ya miaka miwili, mwaka uliopita na mwaka utakaokuja. Basi kesho inshallah tujitahidi tuweze na dua kubwa ambayo Mtume swalla salam alikuwa akipenda kuiomba siku ya Arafa, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hii ni dua ambayo Mtume swalla salam siku ya Arafa alikuwa akiomba sana, ama dhikri ambayo alikuwa akiifanya sana, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Na sisi tujitahidi tuidhikri, tuihuishe siku hiyo ya Arafa. Na kwa kuwa muda umefika mbali, na malizia vile vile nikiwapongeza mashehe zangu ambao waliweza kuitika wito wetu, na vile vile mama zangu na dada zangu nyote ambao mmeweza kuitika nadwa hii ambayo imekuwa hapa kwenye Masjid Samariro Maramvya. Mashehe zangu, hii ndio Maramvya. Sisi Maramvya akina mama wana juhudi nyingi. Sheikh Abdul Shakur, hawa akina mama wana juhudi. Inshallah tutakuwa tukikupangia program kama mara mbili kwa mwezi unatutembelea kwenye kikao chetu inshallah. Uko tayari Sheikh wetu? Sheikh anasema na akioa huku ni vizuri. Inshallah. Basi sitakuwa mwingi wa maneno, acha nimrudishie nani.
Naam, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Akulsalam.
Raha sio raha. Jamani, muda umekwisha. Kwa kweli mimi masikitiko yangu ni yale yale, muda mdogo. Lakini kwa hivi sasa mimi wageni na waruhusu inshallah wanaweza wakatuombea dua, alafu sisi kina na nyinyi wa hapa kwetu tuko na maneno haya mawili tu ya kuweza pasikuwe mwenye ataenda bila hajapata hiyo ujumbe inshallah, na shekhe wangu aweze kuwashindikiza kidogo.